Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watu waliofanya tukio la kuwashambulia maafisa watatu wa TRA waliokuwa wakitekeleza majukumu yao katika eneo la Tegeta kwa Ndevu. Maswali yamekuwa mengi mitandaoni. Je, maafisa hao walikuwa wakitekeleza wajibu wao kwa wakati? Je, taratibu za kisheria zinawatambua vipi katika utekelezaji wa majukumu katika nyakati hizo za usiku? Lakini pia ni kwa namna gani ambavyo mtu anapaswa kukamatwa pindi atakapokuwa na makosa yote ya kikodi au ya ushuru wa forodha? Wakili msomi Hekima Mwasipu anafafanua juu ya masala kadhaa ya kisheria katika tukio hilo. Ndio.
Kimsingi kwanza tujue kwamba TRA au maafisa wa TRA wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi ambayo ni sheria sura ya 438 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 the Tax Administration Act.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa afisa ya TRA kodi au afisa wa kodi wa TRA anaruhusiwa kufanya upekuzi na kukamata hiyo mali hata mtu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa katika mazingira hayo ni kwamba ni wakati gani anaruhusiwa na anatakiwa kuwa na nani?
Ndio. Ndio.
Kifungu namba 94 cha sheria ya usimamizi wa kodi kinasema kwamba afisa kodi wa mamlaka ya TRA, kwa maana mamlaka ya mapato ya TRA, anatakiwa kuomba kibali mahakamani ili aweze kukamata
Ndio. Ndio. Okay.
hiyo mali. Lakini pili, wakati anaomba kibali mahakamani lazima aeleze sababu, sababu kosa linakuwa limeshafahamika kwamba kosa, kuna mtu kafanya kosa. Kwa aeleze sababu ambazo mahakama itaridhia ili aweze kupewa kibali cha kwenda kukamata hiyo mali, kama ni gari, kama ni nini na vitu namna hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mahakama itatoa amri kwamba afisa TRA aambatane na afisa wa jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo amri ya mahakama au inaitwa arrest warrant
Ndio.
itaambatana na itasema kwamba afisa kodi aambatane na afisa wa jeshi la polisi ili wakaeffect huo ukamataji au ukamataji wa hiyo gari au hiyo mali ambayo inasemekana maybe imekwepa kodi na mazingira mengineyo. Sasa hapo ndio sheria inasema hivyo, lakini muda wa ukamataji,
Ndio.
sheria ya hii ya kodi haijazungumza popote pale kuhusu muda wa ukamataji, lakini sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo ni sura ya 20 imefanyiwa marekebisho mwaka 2022 inasema mambo yote ya kiupelelezi ya kiukamataji wa sheria zozote au wa makosa yote nchini, hii sheria mama ndio itatumika katika kuhakikisha kwamba ukamataji unafuata misingi ya kisheria. Sasa kwa kuwa sheria ya kodi ipo kimya, maana yake tutaenda kutumia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kama mtu anataka kukamata usiku, lazima vile vile aombe kibali cha mahakama.
Ndio.
Kwa kuna arrest warrant ya mahakama ambayo imemruhusu kukamata usiku, kwa maana kuanzia saa 1, kuanzia saa 12 kuendelea. Sasa ikitokea ukamataji huo umetokea usiku bila kibali cha mahakama, ni ukamataji batili.
Ndio.
Na kuna kesi nyingi sana za mahakama ya rufani zimeweza kubatilisha baadhi ya ushahidi uliotolewa mahakamani kwamba haukufuata misingi ya kisheria kwa sababu ukamataji haukufuata haukuambatana na hiyo hati ya ukamataji ambayo inatolewa na mahakama.
Pengine wananchi sasa hivi labda inawezekana wako ambao wanakuwa na hofu kuhusiana na masuala ya kukamatwa, kwa sababu kuna watu wanakuja kujitambulisha kama polisi, labda wanakukamata, alafu baadaye anakuja kusikia kwamba fulani alitekwa, fulani alitekwa. Tumeona tukio lilitokea jana kwa mwanasheria mwenzenu Alphonse Lusako, lakini tumeona wananchi pia wakiresist kwenye hili la jana. Kwa wananchi ambao labda hawana elimu, pindi ambapo unahitajika kukamatwa, iwe ni wakati wa mchana au usiku, kwa askari wa jeshi la polisi au hata mamlaka hizi, wanatakiwa waje na nini na nini ili mtu anapokuja kukamata ujue huyu hapa ni askari kweli?
Cha kwanza, kabla hujakamatwa, afisa wa jeshi la polisi ambaye anatakiwa kukamata lazima kwanza ajitambulishe yeye ni nani
Ndio. Okay.
na cheo chake ni kipi.
Baada ya kujitambulisha yeye ni nani na cheo chake ni kipi na anatokea kituo gani cha polisi, kwa sababu unaweza ukatokea Temeke ukaenda au tukio limefanya Temeke unaenda kukamata Kawe.
Ndio.
Lazima mkuu wa kituo cha Kawe ajue kuna afisa wa jeshi la polisi ametoka Temeke kwenda kukamata Kawe. Sasa ujitambulishe na kituo unachotoka.
Ndio.
Lakini pili, ukishajitambulisha umwambie sababu za yeye kukamatwa, kwamba mimi fulani na kukamatwa wewe kwa sababu umefanya 1 2 3.
Ndio. Ndio.
Hizo ni haki za msingi. Sasa mbali na hapo, hayo yasipofanyika, maana yake huo utakuwa ni utekaji. Sababu sheria imesema wazi kabisa, imeeleza haki za mtuhumiwa suspect yoyote ambaye anataka kukamatwa na afisa wa jeshi la polisi, kwamba ana haki ya kujua cheo cha jina huyo askari polisi, ana haki ya kujua cheo chake, ana haki ya kujua hata sema kitu ambacho anatokea, lakini cha msingi zaidi ana haki ya kujua na kosa alilofanya.
Na mwananchi ndio.
Sasa kama kuna mtu kaenda kukamata bila kufuata hizi taratibu za kisheria, maana yake sasa huu ni utekaji.
Mwananchi huyu anajithibitishaje kwamba huyu hapa ni askari wa kituo cha polisi husika?
Kuna kutoa kitambulisho, wana vitambulisho.
Okay.
Askari polisi anataka kutoa kitambulisho.
Sawa.
Na mara nyingi wanakuwa na namba zao za kipolisi. Kitambulisho inakuwa namba za kipolisi. Anatakiwa kutoa kitambulisho. Kwa hiyo masuala mengine ni masuala ya elimu tu kwa umma, kwamba sasa ifika hatua kwa mazingira ambayo yanaendelea sasa hivi nchini, jeshi la polisi, mawakili na wadau mbalimbali waanze kuelimisha wananchi ni nini wajibu wao pale ambapo wanataka kukamata.
Hawa maafisa ambao wameshambuliwa jana usiku na wananchi wakidhaniwa kuwa ni watekaji, ikitokea baadaye imeshathibitika kwamba hawakuwa na makosa yoyote na waliokosea ni wale waliowashambulia, adhabu inaweza kuwa ni ipi kwa hawa waliohusika?
Ndio. Sasa inategemeana kwa sababu inategemeana na hati ya mashtaka ambayo mkurugenzi wa mashtaka anaweza akawashtaki nayo. Kwa hiyo inaweza kuwa labda kujeruhi, kosa lolote lile, kwa sababu DPP au mkurugenzi wa mashtaka ana mamlaka makubwa sana ya kumchaji mtuhumiwa. Sasa hatujui atakuwa watashtakiwa kwa makosa gani, na kila kosa lina adhabu yake. Kwa hiyo endapo ikatokea mazingira hayo wakakamatwa wakashtakiwa mahakamani kwa kosa fulani, sasa tutajua kosa hili lina adhabu fulani, kosa hili lina adhabu fulani, sababu kuna kujeruhi kwa makusudi, kuna kujeruhi vile vile kutaka kuhatarisha maisha. Kwa makosa ni mengi sana. Kwa hiyo inategemeana na mazingira ambayo mkurugenzi wa mashtaka ataona kwamba sasa hapa kwa mazingira yale hawa watu wamefanya kosa fulani. Kwa makosa ni mengi ambayo yanaweza kaibuka katika event hiyo moja tu, inaweza kama makosa hata 10 au hata 20 sometimes, na kila kosa lina adhabu yake.
Nashukuru sana.
Kwa sasa hivi hatuwezi kujua adhabu ni ipi, kwa sababu hatujui kosa ni lipi ambalo watashtakiwa nalo endapo upelelezi ukakamilika ikaonekana wana makosa kushambulia gari ya TRA.
Nashukuru sana wakili msomi Hekima Mwasipu.